Salama wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae maini ya fasta fasta na ni mazuri sana, unaweza ukayala kwa wali au ugali au chochote utakachokipenda. Utachukua maini yako yasafishe vizuri kisha yatoe maji. Baada ya hapo yainjike jikoni kisha ongeza tangawizi, kitunguu thomu na chumvi. Baada ya hapo yachanganye vizuri kabisa kama unavyoona hapo, kisha utaendelea kwa kuongeza curry powder, garam masala. Na leo mpendwa, kama umenote, hatujaanza kuyaweka katika viungo kwanza, tumeyapika moja kwa moja. Utachanganya vizuri viungo vikolee katika maini yote. Baada ya hapo ongeza kitunguu maji, pilipili boga, carrot kiasi, bila kusahau nyanya kiasi kidogo tu, pamoja na tomato sauce kijiko kimoja. Baada ya hapo mimi nilikwenda nikaongeza samli, ila unaweza ukaweka mafuta ya kawaida na utaongeza pilipili kama unatumia. Yafunike vizuri kisha utakwenda kuyageuza tena kama baada ya dakika moja au mbili. Baada ya hapo yafunike, yaache yaive na vile viungo vyote vichanganyikane vizuri na viive kama unavyoona hapo katika video. Utakwenda kuyachanganya vizuri na hakikisha moto wako bado ni hafifu. Mimi nilipenda kuongeza hii Food Lovers masala sauce, ni nzuri inaongeza ladha fulani hivi. Kisha nikaenda kuongeza mchuzi mix. Baada ya hapo nilichanganya vizuri na nikafunika kuacha mchuzi mix na ile masala sauce iive, na kisha mboga yangu ilikuwa iko tayari. Mpendwa, haya maini yalikuwa ni matamu sana na unaweza ukayatumia kwa ugali, kwa wali, ndizi, yani chakula chochote unachokipenda, bila kusahau wale wapenzi wa chapati. Hapa ndo sehemu yake. Baada ya hapo yakishaiva kabisa, unaweza ukaweka kitunguu majani kama hivyo unavyoona. Na hii bwana, kwa upande wangu ilikuwa ni special request kutoka kwa mume wangu. Wali maini ambao ni mtamu na ni mzuri. Nina imani umependa hii recipe na hautoacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.